Naam, ndio kama hivyo. Kama mwanzo ndio unajiunga nasi, hii ni KBC Channel 1, sura mpya, mambo mapya, na tunaendelea kupa taarifa ambazo zina uketo zaidi. Bila shaka ni mengi ambayo yamekuwa yakisubiriwa, hususan ilipotajwa tarehe 21 mwezi Juni. Kwa hiyo ndio kama hivyo, mamilioni ya watazamaji na wasikilizaji vilevile wa shirika la utangazaji la kitaifa humo nchini KBC Channel 1 wameelezea kupitia mitandao ya kijamii kufurahishwa kwao na sura mpya, vipindi vipya na watangazaji wapya.
Bila shaka na mitandao ya Twitter na vilevile Facebook hii leo ilisheheni jumbe za heri njema, watazamaji wakielezea kuridhika kwao na uzinduzi wa sura mpya ya Channel 1 na watangazaji wa zama tajika kama vile Catherine Kasavuli, Tom Mboya, Badi Muhsin na Pauline Sheghu ambao sasa watakuwa wakiwaletea taarifa ya habari saa 1 na saa 3 usiku.
Vilevile leo KBC inazindua mpangilio mpya wa vipindi na habari katika redio taifa na idhaa ya Kiingereza. Kuna mengi ambayo yamesemwa, lakini hatutaki kuyasema sisi, tukuonyeshe tu mambo yalivyokuwa mitandaoni.
Mpya ya Darubini Channel 1.
Shirika la utangazaji nchini KBC leo lilisheheni kwenye mtandao wa Twitter huku shirika hilo likijiandaa kuzindua sura mpya nchini ya kibwagizo "Hii ni KBC", ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo, "This is KBC". Mtangazaji wa jadi Catherine Kasavuli aliwasisimua wengi kwa kurejea tena kwenye televisheni. Alasiri leo Kasavuli alikuwa anaangaziwa pakubwa kwenye mtandao wa Twitter nchini. Wengi walisema amerejea tena kwenye televisheni, bila shaka sasa nina sababu ya kutazama tena televisheni KBC Channel 1. Msanii Susan Owiyo akasema. Silas Jakakimba anasema nyumbani walimkosa Kasavuli, Tom Mboya na wengine wote, kwa sababu hii tu nina sababu tena ya kutazama. Hii ni KBC baada ya muda mrefu wa kuiasi. Donald Kipkorir anasema kama Mkenya mzalendo naunga mkono kwa dhati sura mpya ya KBC. Kutoka Marekani na Uingereza, wasomaji habari huendelea na taaluma hiyo hadi kustaafu, wengine wakiwa na umri hadi wa miaka 80. Mwanasiasa Millicent Omanga pia alijitosa kwenye mtandao kupongeza sura mpya ya KBC. Ofisi ya msemaji wa serikali kupitia ukurasa wake wa Twitter ilikaribisha sura mpya ya KBC ikisema watangazaji tajika kwa mara nyingine tena wamerejea kwenye televisheni. Mhariri wa habari za biashara wa shirika la KBC Stanley Wabomba na mwenzake wa dijitali upande wao kupitia Twitter walisema KBC ndicho kituo chimbuko kwa wanahabari tajika nchini. Shirika la KBC pia linabadili muundo wa vituo vya redio taifa na idhaa ya Kiingereza. Watangazaji mahiri wa redio akiwemo John Karani wamerejea hewani. Kipindi cha Je, huu ni Ungwana kinachotayarishwa na Leonard Mambo Mbotela kimesalia kuwa maarufu miongoni mwa Wakenya wengi kwenye mitandao ya kijamii. Wasomaji mahiri wa habari pia wamejumuishwa kwenye vituo hivyo vya redio ili kukuvutia zaidi. Na hii ni KBC. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.